Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi kwa majina naitwa Manyunyu Simba, ni afisa habari na mawasiliano wa mpira Tsunami Kongowea Mzinga. Bado tupo katika mbio za ubingwa. Kugombania
Yanga, lakini Yanga yuko smart sana.
Ya mimi nisingependa kuwazungumzia hao, mimi nizungumzie timu yangu kama timu yangu. Bado nipo katika harakati za kuwania ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara msimu huu. Kwa hiyo kwa kulijua hilo, sisi Simba kwetu hatujawahi kuwa na mechi rahisi. Kila mechi tunayocheza kwetu sisi ni fainali.
Lakini nyinyi mnasema ambao hamjawahi kuwa na mechi rahisi, mkikutana na Yanga mechi yenu inakuwa rahisi kabisa, wanawaonea tu.
Na ndio maana nikasema kwetu sisi kila mechi ni fainali. Haijawahi kuwa na mechi rahisi Simba Sport Club msimu huu tangia msimu jana, kwa sababu vilabu vingi
Huo msimu ambao unaozungumzia msimu jana ndio msimu ambao mmeshika nafasi ya tatu, na maana kwenu nyinyi kikosi kilikuwa rahisi sana.
Tunakutana na makandokando mengi. Kila timu inayokuja kucheza na Simba kwanza wanapewa maagizo na upande wa pili, bwana, shikeni fungu hili, nendeni mkamkamie mnyama, shikeni fungu hili, nendeni mkatoe sare na mnyama, nendeni mkaumize baadhi ya wachezaji wa mnyama. Kwa hiyo na ndio maana nafikia kusema sisi kama Simba hatujawahi kuwa na mechi rahisi hata moja. Hata mechi ya juzi ya dabi, kama umeangalia vizuri, angalia wachezaji wa Simba wanafanyiwa faulo na mchezaji mmoja zaidi ya mara tatu, lakini mwamuzi bado anameza filimbi, bado anaendelea kuficha kadi. Kwa hiyo sisi kama Simba kwa kulijua hilo, na ndio maana tunakuambia kila mechi kwa sisi ni fainali. Tukipata matokeo basi tunapata matokeo kwa nguvu zetu, na tukifungwa basi tunafungwa kwa haki. Hatujawahi kulalamikia mwamuzi, hatujawahi kugombana, hatujawahi kupigana kwenye vijiwe vyetu. Sisi Simba nguvu moja, na tuna imani, tuna imani kweli kweli, na ndio maana hata tumefungwa mechi nne mfululizo na watani, lakini usikii mtu anatukana, usikii mtu anagombana, usikii mtu anapigana. Ingekuwa wao kwa haya matokeo tunayopitia sisi sasa hivi ninavyokuambia, tayari mambo yameshafika Ikulu, tayari mambo yameshatapakaa nchi nzima.